Wacha mi niongee ukweli yangu. Mimi nilikuwa nimeoleka.
Venye ulikuwa Australia?
Nimeenda vile nilienda nilikaakaa na kama mwanadamu.
I knew it.
Moyo wangu haukumkubali. Sababu moyo wangu uko kwa Evans. Mimi roho yangu iko kwa Evans. Tulikuwa tunaishi kama mume na bibi. Lakini mimi sikumpenda vile nilikuwa nimempenda Evans.
Hawa wanataka wanauaga tu kwa watu tumezoea. Bro, ni nini sasa na mimi?
Yaani mama, hivi ndio ilifanya utoke kwa mzee, kwa babangu. Hii ndio kumbe ndio ilifanya hata. Mama, kumbe ni malaya.
Eh, baba yako sasa unataka kuniletea kisirani ya baba yako venye nimsumbua?
Usiongeleshe mamako shit.
Mama, kumbe ni malaya.
Eh?
Mama, hizi ni nini? Mama, hizi ni nini? Mnafanywa test. Kwa nyumba yangu, kwangu, kwa room yangu mama.
Unasema
Oscar, mimi niko fiti, niko sawa. Yeah.
Na sasa unasema hakuna anything venye ulikuwa huko, ulikuwa single, kila kitu ilikuwa sawa ukiwa huko mahali ulikuwa unasema ulikuwa Australia.
Yeah, mimi niko single. Yeah.
So ukiwa huko huko hata na boyfriend kabisa kabisa?
Sikuwa na yeye.
Basi I think sijui kama mtanikubali, naweza chukua simu yake niangalie at least maybe tuone kaa kuna maybe any kitu fiche, si ndio?
Ya, chukua simu yake.
Tuone kaa kuna kitu fiche ndo at least, si ndio?
Kweli. Mali si ni vizuri achukue simu yake angalie.
Yeah.
Acha tuone, lakini kuchukua simu ya wenyewe
Si mzuri.
si mzuri.
Lakini madeni ile tu tunataka ukweli sababu najua, si unaelewa? Hata mwenyewe umesema saa hizi unasema kubalia nyumbani. Wacha achukue simu yake, tujue kati ya watu wawili kama ni tuone itakuwaje. Jue naona ni kama unataka sana upate msichana mkwe. Unataka sana ukwe, eh? Si ni kweli? Na mimi nilikuwa nakwambia kati ya watu wote mimi sitaki hata mtu mmoja hapa. Nilikuwa 50-50. Nilikuwa ni kama unatetea huyu sana. Sasa ndio at least mimi nijue pia iko sawa. Wacha simu yake tupeanwe. Juu siwezi amini alikuwa huko amekaa huko kwa muda. Yeah.
Akikubali mi niko sawa kwake.
Okay. Sawa.
So unaweza nisaidia nayo niangalie ndo at least tu mambo ikuwe fresh tujue ukweli, unaona?
Yeah.
Oscar, mbona simu uchukue?
Kuangalia tu siko si hata si mimi.
Uniamini mimi?
Nataka wenye wana mafans wenye wana watch wajue ukweli.
Okay.
Unaona, wasiniambie ufanye kazi yako.
Okay, Oscar, haina haja uchukue simu yangu. Sababu hii platform yako si naongeanga kweli? Si unakubali watu wenye wanaongea ukweli? Okay, wacha mimi niongee ukweli yangu. Mimi nilikuwa nimeoleka.
Venye ulikuwa Australia?
Nimeenda vile nilienda nilikaakaa na kama mwanadamu.
I knew it.
Niko na feelings kama mtu. Nilioleka na Mkenya. Lakini shida iko hapa. Tumekaa na yeye lakini mimi moyo wangu haukumkubali. Sababu moyo wangu uko kwa Evans. Mimi roho yangu iko kwa Evans. Tulikuwa tunaishi kama mume na bibi. Lakini mimi sikumpenda vile nilikuwa nimempenda Evans. Na Evans ndo bwanangu. So haina haja ati tuanze huku na huku. Mimi naongea ile ukweli, nilikuwa nimeoleka.
So venye ulitoka Kenya, venye unasema wewe ndio unasema ulitoka Kenya ukaenda Australia. Venye ulienda Australia ulipatana na Mkenya huko?
Nilipatana na Mkenya, tukaoana, tukakaa na yeye.
Mkaoana. Mko na watoto wangapi?
Hatuna, sijawahi mzalia. Sababu napenda Evans. Nilisema sitawahi zalia mwanaume mwingine kando na Evans. Yeah.
Na sasa kidogo tu nakuja kwenyu. Na sasa ni aje ulikuwa uko uhusiano tendo la ndoa, unafanya tendo la ndoa naye na mjaiza mtoto pamoja?
Mimi moyo wangu haukumkubali fully kama mume wangu, sababu pendo langu liko kwa Evans. Mi nikilala tu naona picha tu ya Evans.
Kilala naye. Hata ukilala naye ni Evans tu unaona.
Hata nikilala na yeye ni Evans.
Unadhani ni unalala na Evans?
Yeah.
Eh.
So mimi nilikuwa nadhani hata niko na Evans. Nikishtuka napata yeye. Mi napenda Evans. Sipendi huyo mwingine.
Na okay. Okay, before Madhe Evans na Tamara waongee. Kama si mimi kukuambia unisaidie hiyo simu, ungeniambia hivyo? Ama uliza maybe labda mnaongea but so sahi before niulize hata hiyo, sahi mko pamoja na huyo jamaa wako?
Okay. Saa hii hatuko pamoja. Wakati yenye nilikuwa nikuje Kenya, mi nilimwambia vizuri. Nikamwambia vile tunaona tunaendelea kwa marriage yetu, saa hii naona haita work more. Yeah.
Haitutaendelea. So mi nikamwambia siko sawa na yeye. So tukaachana. Mi nikarudi Kenya na nikamwacha Australia.
Na sasa hiyo swali before nikuulize hiyo ingi, hiyo swali nilikuwa nataka kuuliza ni huyo jamaa ndio unasema ulikuwa naye. Kama si mimi kuitisha nini, tutakuja wako madhe. Kama si mimi kuitisha simu, ungeniambia hivyo kweli? Juu mimi nimeitisha simu tena unaamua kuconfess. Unaona hapo kidogo ina raise some red flag, hata kama ni wewe ungekuwa mimi ama hawa.
Naelewa. Lakini mimi changu kurudi kwangu kwa Evans, nataka kuongea ile ukweli. Sitaki kuficha chochote. Mimi nilikuwa willing hata kwa popote pale niongee ile ukweli. Hakuna chochote ninaficha. Mimi nilifanya kuoleka sababu nilisikia Evans pia na yeye alioa. Na kama mwanamke na niko na feelings hata mimi, nilisikia moyo wangu uliumia sana. Mbona hakutaka kunifuata zaidi kama alikuwa ananipenda? Alikimbilia kuoa mwanamke mwingine.
Sasa venye ulimwacha ulisikia vibaya akioa tena, angekubali.
Nilisikia vibaya. Nilisikia vibaya na kuambia moyo wangu uliumia. Sababu nilisema angekuwa amenipenda ile kunipenda, angenitafuta zaidi. Yeah, lakini alikimbilia tu mara mara nika ameoa.
Wewe ulikuwa unataka kusema kuna kitu nakusumbua akili hapo, ni mimi tu nakuzuia.
Mimi nashindwa. Kwani mtoto wangu alirogwa?
Kwa nini mama?
Kwa sababu huyo mimba ametoa. Huyo amemzalia, ameolewa mara, umeolewa mara ngapi msichana yangu?
Mara moja hiyo. Na mama, mimi ni mtu. Mambo iliniharibia huko. Na nikaenda mahali kwingine. At least nilikuwa natafuta peace of mind. Lakini vile nilioleka sikupata sababu nampenda mtoto wako.
Sasa nikuulize.
Si hata wewe vile mambo ilikuendea mami. Si hata wewe uliondokea kidogo.
Mimi niliondokea lakini sikuolewa. Mimi sikuolewa.
Lakini mami, najua. Lakini mami, mimi nimekuambia ukweli.
Unajua?
Tamara huku amendanganya ngapi? Mimi nimeongea ile ukweli na si kuongea sababu nipendeke, lakini moyo wangu huwezi ficha ubaya. Na si kuenda kutangatanga ati niko na mwanaume huyu, niko na huyu. Eri mimi nilikaa na huyo mmoja.
Hiyo hata mimi imenishinda. Mi ile naona mtoto tutalea. Juu sasa mtu wako kwa bwana mwingine huwezi toa ulete kwako.
Tuliachana. Siko na yeye tena.
So umeamua since tu ni ukweli kabisa umesema afadhali useme ukweli juu ndio mmeachana, si ati mko pamoja.
Tuliachana kabisa. Kabisa kabisa, hakuna kurudiana. Yeah.
Na mbona kenye hujanijibu vizuri, mbona ukaamua kusema ukweli after nimekuitisha simu?
Okay, vile ulinitisha simu nilifeel. Cause mimi kudanganya siwezi. Najua si utapata message, utapata mambo. Simu yangu kuna message tulikuwa tunaandikiana na yeye, sikufuta, siko hapo, utapata. Ama daktari akuje aseme either nilikuwa nimeoleka, nimefanya hivi. Kwa nini ningoje hiyo wakati na mimi niko hapa mwenye anaongelelewa? Eri mimi nijisemee ukweli, ukweli ijulikane.
Kwa hivyo hamjaachana. Kwa sababu unasema uongee ukweli.
Tuliachana mami.
Simu ingesema ukweli. Hata nilikuwa nimekataa tuangalie simu. Lakini simu yaweza tuambia ukweli kama mnaongea ama hamuongei. Na hata hapo ulikosea mtoto wangu. Hapo ulikosea.
Nilikosea wapi mama? Nilikosea wapi?
Kutoka kwa bwana yako ukaenda kuolewa. Huwezi penda mtu na uko na mtu mwingine.
Na si mtoto wako pia alioa?
Anasema alikuwa na feel wivu juu ya
Unajua?
Mimi nilifeel wivu.
hiyo.
Unajua huwezi toshana na mwanaume.
Nilifeel hiyo kitu.
Kweli kweli.
Huwezi toshana na mwanaume. Ati akienda na huku na wewe unaenda na
Eti nikioa,
Mama.
huku.
eti nikioa unaoleka. Ah, kwani tunabishana?
Mama, unajua wakati wetu si kama wakati wenu.
Hapana, hakuna wakati wenu na wetu. Hata Biblia inasema, hakuna mwanamke wa bwana wawili.
Exactly. Mwanaume anaweza hata bibi tano, bora tu wote wako sawa, watoto kama wako nao, watoto wao kwa shule vizuri, hamna shida. Lakini wewe huwezi oleka na wanaume wawili ama watatu.
Mimi nilikosa.
Hauwezi.
Nilikosa kama mwanadamu.
Na nilikubali makosa yangu. Nimeomba msamaha na sidi nitaomba msamaha. Ama mama nataka nipige magoti kwako?
Hapana.
Nataka nikupigie magoti.
Hapana, usinipigie magoti.
Omba magoti wewe sana nayo. Sisi Oscario.
Bwana yako ndiye mtaongea na yeye, lakini kwangu hiyo imeniudhi.
Sisi kama mam. Mam, according to training tumepitia. Sisi watu tunaangalia mtu from the word go. Uliulizwa hapa vizuri. Kuna mambo zinaendelea, ukasema no. Ukaambiwa leta simu, ndio ukaamua kusema. From the word go ungesema tu kuna mambo inaendelea. Hii story ingekuwa tushamaliza kitambo, ungekuwa sasa wewe ndio mke, hata hakuna kitu kingine tungeongea tena, lakini sasa ilibidi uulizwe mara ya pili. Sisi tunaongelea kitu moja. Moja peke yake. Mtihani ushaanguka, boma ushapoteza, mzee ushapoteza. Yaani mama hapa sioni chenye tunafanya hapa mama. Yeah.
Lakini mtaketi chini muongee.
Eri mimi nimeongea ukweli.
Hapana.
Mama ameongea ukweli, ameongea ukweli sawa.
Eri mimi nimefunua mambo.
Amesema ameongea ukweli.
Mimi nimeongea my story, ukweli.
After kuulizwa mara mbili, si ndio?
Hakudanganya.
Mbona kuongea mara ya kwanza after kuulizwa mara ya pili?
Hakudanganya.
Mbona kuongea mara ya kwanza mama?
Yeye amesema hajaolewa.
Ni sawa joleka, lakini alikuwa na jamaa. Si anasema hivyo?
Alikuwa boyfriend.
Lakini from the word go alisemaje? Alisema ako hivyo na ako peke yake. Si ni kweli si hivyo ndio alikwambia?
Yeah.
Wakati aliitishwa simu, akasema kuna mambo ya simu. Wacha niseme ukweli. Kwa nini hakusema mara ya kwanza hivyo? Yeah.
Sasa mtoto wetu ako wapi?
Hakuna. Mtoto niko naye. Mtoto wako. Ako mzima? Ako sawa.
Anajua huyo ni baba yao.
Ajui.
Mwenye mlikuwa mnakaa na yeye.
Huyo mwanaume unakaa na yeye anajua ndo babake.
Ah. Si babake, si babake, anajua babake yuko.
Anajua babake yuko.
Na mbona ulikuwa unanyima Evans access?
Hata kwa simu tu mara moja tu.
Aone mtoto.
Imagine mama unapiga simu na uzungumza naye karibu 1 hour. But haiwezi niruhusu hata kumuona tu kwa video call.
Unajua
Siwezi. Why?
Kwa nini?
Oscar, story yangu na Evans. Hata Evans ana demand. Surely Evans, vile tu ulitoka na ukafanya mambo yako na ukaamua tu ufanye ile yako wewe, unaamua kama wewe. Ungetaka tuongee vizuri chini, tukae, tuchukue muda tukae. Ulidhani mimi nilifikia yeye aje? Eh? Mbona ukatamani kuongea na mtoto wako?
Lakini mtoto si ni wake.
Si mtoto ni wangu ama mtoto ni huyu kimwanaume? Unaniambia hapa sijui
Mtoto
Na mbona
kinyang'ani.
ni wake.
hukunifuata? Hukunifuata, ulikimbilia kuoa. Mbona hukunifuata? Unajua watu wangu? Watu wangu unawajua? Unajua familia yangu? Na mbona hukufuata?
Ulikuwa unasemaje Tamara?
Mbona
Hey.
Juu pia Evans pia yeye acha kumuuliza mbona alikimbililia kwa pia ni mwanaume na ako na feelings. Ehe, so ulitoka ukaenda tu bila reason hukumwambia. Ulikuwa unataka afanye nini?
Unajua kidogo tu, kidogo tu. Unajua wakati tunatoka kule kwa ninio, kuna ile pesa mtu upatiwa kwanza ya kujinini, unapatiwa muda kidogo sana kama miezi 3 ama miezi 6 ikienda sana. Hiyo pesa ni ya kujipanga nayo. Unaambiwa kama uko na bibi, weka mimba. Juu ukirudi huko kutoka si rahisi. Unaelewa mambo ya kikosi. Unaona? Nilikuwa nimejipanga kidogo. Nyumba ikajengwa very fast. Contractor walikuwa fit. Hii nyumba singeacha ikae hivyo. Na maadhe ambayo tunamuita, nilikuwa namuita maadhe, nilifikiri ni maadhe. Unaona? After hiyo mambo yote kutoka huko akaniambia aje, kijana, kuna mtu hapa ako tayari kuoleka. Hii nyumba usiache hivyo, utapata hata nyumba imeshaharibika. Unaona? Nikasema itakuwa kabla nikuite itateki muda. Unaona? Na kama mwanaume, hata kama niliacha mwanamke mwingine kwa nyumba yangu, kama mwanaume na niko sawa, hata baadaye ningekuwa ungekuja bado ungeendelea kuishi kama mke wangu wangapi? Ambapo ndio ulikuwa wa kwanza, lakini ungekuja mngekuwa wanawake wangapi kwangu? Wawili.
Swali ni vile ulimtia mimba huyo mwanamke ulimwachia hiyo nyumba, alikusalia? Alikusalia?
Nimekwambia siwezi zaa.
Evans.
Hakuzaa.
Naweza zaa, nikitaka nitazaa.
Lakini nyinyi wote ni wabaya.
Kwa nini hakuzaa?
Sasa
Hakuna mtu mzuri. Madhe, hakuna mtu mzuri.
Alitoa mimba zangu na hata si moja.
nyinyi wote ni wabaya na afadhali huyu ako na mtoto wetu.
Na kwa nini alitoa?
Sasa huyu
Sikatai mimi ni mbaya, lakini nikitaka kuzaa nitazaa.
hapana.
Since Evans akuwe responsible. Kama ako ready kukuwa responsible dad, I'm ready to do it.
Ikiwa ni yeye ako na makosa, afadhali achukue huyu.
I'm not responsible. So we move kama we move tu.
So utachukua mabakisho. Si ni mabakisho.
Hakuna mabakisho.
Ni mabakisho. Imekuliwa na mtu mwingine huko.
Oscar. Hapana,
Ni
Haina
hapana, Oscar.
matapiko.
shida. Area yako na mtoto, although sitaki mtu yoyote, lakini area yako
Oscar.
Sawa, ni wakukula mabakisho sasa.
na mtoto wangu.
Oscar.
Haina, lakini mama marehemu unatuambia nini?
Huyu si amekutwa na mwanaume. Na kwanza wakiwa na mama yake, huyu wanaita mama yake. Waende. Kwa sababu hiyo ni hata afadhali huyu anajificha kuliko wewe.
Siendi mahali, siendi. Hakuna mahali nitaenda.
Oscar, mimi niko na swali.
Uliza.
Mimi kama mimi na ninajiita bibi ya mtu, nilete mwanaume mwingine na ninasema nimeoleka. Huyu sasa mwanamke anasema nilimfanya.
Kumfanya ni kumletea mwanaume mwingine kwa boma.
We kama unampenda, acha nikuulize.
Hiyo ndo respect kwa mume wako.
We kama unapenda Evans, mbona unge hata kuja kumuuliza mbona amefanya hivi? Si wewe ulikimbilia kuolewa?
Nakwambia Tamara.
Ulikimbililia ni chuma ama ni nini? Ulitaka mautamu huko kaacha Evans huko.
Tamara, wajua wewe umejawa na kiburi sana.
Kiburi niko nayo.
Lakini sikiza nikwambie, unaweza kuwa uko na kiburi. Lakini nikwambie mimi sina vita na wewe. Vita hata kati yangu na wewe hakuna.
Hadi mimi sitaki tupigane.
Ungekuwa mwanamke respect, ako na respect zake, amejiheshimu. Wewe na mamako, huyo mama sijui ni nani.
Usiongelele mama tafadhali.
Eh?
Na first of all, before malizie, wait a minute before malizie.
Mwanaume mmoja tu kwa nyumba ya mwana.
Never judge a book by its cover. Unasikia?
Sija judge.
Yeah.
Sija judge chochote.
Maybe uko sawa lakini ndani umerot.
Ah, no, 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 no.
Umeoza. Unaona? Ndo nakwambia don't judge. Eri mimi niko hivi. Na nakwambia don't judge a book by its cover.
Kuleta mwanaume mwingine kwa nyumba ya bwanako. Eri wewe.
Unajuaje? Ulikuwa tukimleta? It's none of your business.
Si story inasemekana.
Yeah, then it's none of your business.
Story inaongelelewa.
It's none of your business.
Okay, mimi sina swali na wewe Tamara. Swali yangu iko kwa Evans.
Swali gani kwa Evans?
Swali yangu iko kwa Evans. Uko sawa na huyu Tamara?
Siko sawa na mtu yoyote.
Uko sawa na
Madhe unasema aje?
Mimi nasema waende wakapiganie na huko. Unaona? Akileta mtoto hiyo vitu vingine tutaongea.
Lakini wewe ukiangalia kati ya Tamara na afadhali huyu mara mia zaidi ya mia.
Afadhali huyu. Kwa sababu huyu ni venye tu niko na msichana, sitaki kumtukana. Lakini huyu ukiangalia hivi si ni kama maraya.
Siulize kijana kwa mbona alipenda malaya.
Ukiangalia.
Si umuulize mbona tumekana hizo the whole years. Muulize mbona alipenda malaya.
Sijakuita maraya, nimesema unakaa.
Ni kama, si ndio? Ni kama. Si umuulize mbona alinichagua.
Juu alikuwa anakuja kuniona, si ndio?
Why?
Amevaa handkerchief.
Mimi sikujua nitakuja kukupata. Ni uliniita. Nilisema niliambiwa nikuje. Sikujua nakuja kukupata.
So amevaa handkerchief.
Sasa hizi ni nguo za kukaa kwa nyumba ama ni za kwenda nje?
Mathe, acha nikwambie Oscar, kitu ya kwanza ningejua nakuja kupatana na Mathe. Eti si ningevaa nguo ya adabu, but sikujua Mathe anakuja. Siku na juu sijui mama Evans, like totally simjui. Yeah. So unaambiangwa hata tunafaa kukuwa na respect. Si eti sinanga respect, but sikujua nakuja kupatana na mzazi.
Ndio maana ukavaa hivyo.
Na
Ndio maana nikavaa hivi juu hii ndo imekuwa like mavazi yangu kutoka tujuane na Evans. Yeah.
kwa nini uvae nguo mrefu wakati unakutana na mama Evans?
Inasemekananga Yesu pia atakuja kama
Juu my dress my choice, my dress my choice.
Kwa nini? Kwa nini? Na hebu nikuulize, si Evans ako na marafiki zake?
It's okay. Ehe.
Wakikuja kwa nyumba, alafu awaambie huyu ndo bibi yangu na umevaa hivi. Kweli hata kwa kazi yako ako sawa?
We mbona unge Sikia, mbona ungevaa dera inafika huku chini? Mbona ulikuja ukivaa hii?
Mi hata
Eri si eri yangu.
eri yako uko uchi.
Eri yangu. We mbona ungevaa dera?
Haina shida.
Sasa ukitembea na huko kwa barabara, unasema uko na heshima. Hakuna wamama walikuona huko kwa barabara.
Mathe
Hakuna wazee wa heshima wamekuona kwa barabara.
wako ni nani? Ni mwanaume mgani Mathe atatembea na mtu anakaa venye anataka?
Mbona
Evans alinitaka hivi juu anatembea na mtu ana dress vizuri.
ako uchi?
Of course tunaenda tukitoka outing, eti si bibi yako sawa.
Sidhani kama wewe unapenda watu wenye wako uchi.
Alinipenda hivi. Usi ulinipenda hivi.
Mam, hiyo ni uongo.
Ulimuona akiwa uchi?
Mam, mimi sijui ni kufunikwa ama ni nini.
Ulinipenda nikivaa aje? Sikufunikwa, ulinipenda hivi, sikufunikwa.
Sasa ndio mambo imeanza sasa kuja vizuri. Mam, najua wewe ni mwombezi. Na hata saa hizi vimeanza kuongea unafunguka macho unaona ni nini surely unavaa hata mbele ya Oscario.
Ni nini? Si tumekaa for good years ndo unakuja kuniuliza eti ni nini?
Ni kama mimi nashuku ni kama nilikuwa nimefunikwa wewe na huyu mmesema mama yako sijui nani.
Unashuku nini?
Kama umenifunika.
Unashuku nini? Unafunikwa aje?
Hii wewe hata mimi hata nasikia aibu mama kuangalia wewe mama, hata usiangalie huko bana.
Unafunikwa aje? Ai.
Nasikia vibaya. Nasikia aibu. Huyu hakujua pia mama anapatikana, si ndio? Amekuja kama amevaa hivyo. Yaani wewe lazima uambiwe ati mama anakuja ama in-laws ndio uvae nguo mzuri.
My dress my choice. Tafadhali, my dress my choice. Unasikia?
Yaani hivi ndio unakuanga, hivi ndio unakuanga na wewe kila wakati.
Ungetaka nivaa hivi, ungeenda kwa duka nichukulie nguo mrefu nilete. Unasikia?
Nguo ziko, nguo uko na nguo mingi.
Mbona navaa hivi? Sina nguo mrefu, sina nguo mrefu.
Nguo uko nazo mingi sana lakini huwezi vaa nguo nzuri.
Yes, fupi fupi. Ungetaka nisivae hivi kwa mamako, ungeenda kwa duka niletee nguo mrefu. Unasikia? Ungeenda nichukulie dress niletee.